Now, still on the same, residents of Marsabit County are facing a daily struggle for survival as a severe water crisis deepens amid the prolonged drought.
In Marsabit North, particularly in Elbeso and Sakumala villages, families wake up as early as 4 a.m. to search for water for domestic use and livestock. In response, Marsabit Deputy Governor Solomon Gubo said the county government is repairing stalled boreholes across the region.
Tutafanya bidii sana binadamu wasikufe, kwa sababu wanyama wanahitaji maji. Kwa saa hizi wanaenda distance ndefu sana kuweza kupata maji. Nyasi pia zimekauka. Kwa hivyo in the next 2-3 months kama hakutakuwa na mvua, tunatarajia by the way tutapata mvua ya March, April, May rainfall. Iwapo hiyo ita fail, then itakuwa ni hali hatari zaidi katika kaunti yetu.
Despite these efforts, residents say urgent action is still needed as the ongoing drought continues to threaten livelihoods and lives.
Serikali imetoa chakula lakini ni kidogo kidogo tu wanapata. Wanapata ile kidogo yenye wamepewa, wanapika tu siku 2 inaisha. So from there hawana ingine la kutegemea, mali yao yote imeenda. So watabaki tu vilivyo. So nawaomba mpitishe ujumbe watu wetu wapate usaidizi.
Ni shida ni zaidi area hii, maji area ni yote ni chumvi, watoto ni njaa sababu ni angaro, maji hakuna, maji mzuri hakuna, kila wakati maji ni mzuri ni shota ngari ya astu Loyangalani. Shida area hii.
More than 2 million people in the northeastern and lower eastern regions are currently in dire need of assistance. The ongoing drought has pushed many residents out of their homes and they are in search of food and pasture. Jacqueline Macharia for Lunchtime News.